Salamu alaikum, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni wasaa na muda mwingine ambapo tunakutana na baadhi ya watu ambao tunaamini wametuzidi maarifa, lakini pia elimu kwa namna moja ama nyingine. Tuko na Sheikh Diwan, Sheikh Yusuf Diwan. Asilimia kubwa wengi wenu sasa mmeshaanza kumfahamu, wengi mnamuita Sheikh asiye na mihemko, lakini wengine nasema msema kweli. Ni mara nyingi kila ambapo tunakuwa na jambo lolote linalohitaji ufafanuzi, lakini pia kujifunza, huwa tunakutana naye. Leo ni siku nyingine tunakutana naye na tunaenda kuzungumza mambo kadha wa kadha. Cha msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yako pendwa kama ni mara yako ya kwanza kutazama video kupitia YouTube channel hii. Instagram na Facebook page yetu pia tunatumia majina hayo hayo. Bwana Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya siku kadhaa tujaonana muda kidogo.
Hakika kabisa, masiku kadhaa na nahisi ni kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale. Naam, ndiyo.
Kabisa. Habari ya Kizuiani, shughuli zako kwa ujumla, mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Kizuiani ni salama kabisa, anayetaka na aje na mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Yeah.
Naam.
Mara nyingi kila video zetu tunapofanya watu tunawekea mawasiliano na huwa wanapata wasaha wa kuwasiliana na wewe moja kwa moja.
Sahihi. Naam.
Hatupendi kuwa watu wakati, kwa sababu kuna namna mtu anataka azungumze na shekhe moja kwa moja.
Sahihi.
Kabla tujaenda mbali zaidi, tathmini yako, unawaambia nini watu ambao wanakutafuta, lakini pia vipi, kuna mabadiliko yoyote ya wale wazee wa hatuamini matomaso wanakuja kuthibitisha?
Sahihi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia katika media zenu hizi, wengi sana wanatutafuta, wanatupigia simu, wengine wanataka ushauri, wengine wanafika mpaka ofisini, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazuri yanaonekana alhamdulillah.
Okay.
Tayib.
Sawa.
Naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazuri yanaonekana. Ukifuatilia mara nyingi kila anapotamka Sheikh bana, neno Mwenyezi Mungu ama jina Mwenyezi Mungu huwa halikosekani. Linatajwa kwa sababu tunaamini ni muumba wa vyote, muweza na asiyefananishwa na mtu yeyote.
Sahihi.
Hivi Sheikh, kuna kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu kwenye maisha ya mwanadamu anaweza akakishindwa ama anaweza asifanye?
Hili suala ni swali zuri sana. Vipo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu akivifanya maana yake amevua sifa ya uungu. Kwa mfano, siku moja kuna mtu mmoja alishawahi kupita ananadi mtaani, anasema jamani, mimi nina kitu ambacho Mungu hana. Kwa hiyo wale wazee wa mihemko wakahemkwa sana, wakasema huyu ni mtu wa kuchapa bakora kabisa. Wewe unawezaje kuwa na kitu ambacho Mungu hana?
Hana.
Tena hawezi kabisa Mungu kuwa nacho kitu hicho. Basi wakakasirika sana, wakamkamata, wanataka kumpiga yule bwana. Lakini akatokea mtu mmoja akasema, hapana, huyu asipigwe kwanza, aulizwe ni kitu gani ambacho yeye anasema anacho lakini Mwenyezi Mungu hana. Yule bwana akasema sio kimoja, vipo vingi tu. Akaanza cha kwanza akasema, mimi nina mke, lakini naomba mnionyeshe mke wa Mwenyezi Mungu ni nani. Watu wakatahayar pale, wakasema anasema kweli.
Palihitaji busara.
Lakini akasema mimi vile vile ninakula, nataka mnionyeshe wapi Mwenyezi Mungu anakula. Lakini kadhalika mimi nakutana na mke wangu, nataka mnionyeshe wapi Mwenyezi Mungu anakutana na mke wake. Kwa hiyo utakuta ni vitu ambavyo hawezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvifanya kwa sababu ni kujivua sifa ya uungu lau kama atakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hawezi kuvifanya kwa sababu kuvifanya vitu hivyo ni kujivulia heshima ya uungu wake. Lakini tunasema Mwenyezi Mungu qadirun ala kulli shay'in, kwa maana yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza juu ya kila kitu pale ambapo anapotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mweza juu ya kila kitu. Kwa hali hiyo sasa ni mweza juu ya kila kitu katika visivyomvunjia heshima ya uungu wake Allah Tabaraka wa Taala. Hivyo ndivyo hasa mambo yalivyo.
Sawa.
Naam.
Kwa lugha nyepesi, Licha ya ukuu wa Mwenyezi Mungu katika vitabu vya kiimani, haimaanishi kila analoambiwa ni uweza wa Mungu ni Mungu aliyetenda.
Sah. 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 Katika Qur'ani sisi kuna aya inasema kulla yaum huwa fi sha'ani, kwa maana kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaishaiweka katika utendaji wake. Kila jambo linalokwenda linakwenda kwa makadir, kwa makadirio yake Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Walakin laisa yarda bil mahal, lakini pamoja na hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu kaviweka pembeni, kuto kuvifanya kwake Allah ndio makadiri ya Mwenyezi Mungu katika jambo hilo.
Okay.
Ndio Mwenyezi Mungu anakuwa hivyo siku zote.
I say.
Sah.
Kidogo tunakuwa na mikanganyiko.
Sahih.
Kwanza napenda nitoe radhi kabla ya kusema lolote kwa watazamaji. Channel yako hii unayoitazama huwa haiungi mkono wala haiungi mkono udhalilishwaji wala kupinga imani ya mtu yeyote, isipokuwa tuna mlengo wa kuelimishana, kueleweshana na kuwekana wazi kidogo.
Sahih. Sahih.
Kuna jambo ambalo kama binadamu hatuwezi kulikwepa, lipo kwenye jamii yetu.
Sahih.
Hata shehe bwana upo duniani na unaishi na sisi walimwengu kwenye hizi jamii zetu.
Sahih. Ndio.
Kuna mambo mawili yanayozungumzwa sana siku za hivi karibuni.
Sahih.
Moja, viongozi wengi wa dini wameacha kuhubiri ukuu wa Mungu, wameacha kuzungumzia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa wanachumia tumbo lao. Hiyo sentensi ya kwanza.
Sahih. Naam.
Sentensi ya pili, ugumu wa maisha umewasukuma watu wengi sana kufanya dini kuwa ni chanzo kikuu cha kipato kwao, jambo ambalo wanaleta mkanganyiko na mashindano kati yao kwa wao.
Sahih. Sahih.
Zamani ilikuwa ni kwa dini na dini, saizi mpaka ndani ya dini husika watu huwa hawaelewani.
Sahih. Sahih.
Ukweli ama uongo wa kauli hizi mbili uko wapi, Sheikh?
Hizi kauli zote zina ukweli kwa asilimia nyingi sana. Kuna watu ambao wapo katika dini, yani wana nembo ya dini, lakini matendo yao yote au mengi katika matendo anayoyafanya hayakubaliani kabisa na dini yenyewe. Lakini kadhalika kuna watu ambao wameifanya dini kuwa ndio maisha yao, yani ya kuendeshea maisha yao. Hili pia lina mitazamo miwili. Kwetu huku katika dini tukufu ya Kiislamu ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema khairukum man akhadha hadha wa hadha, ya kwamba mbora wenu ni yule ambaye amechukua dunia, lakini kadhalika haikumsahaulisha kuitafuta akhira yake. Na maneno mengine anasema khairukum man asha fi dunya ka Sulaimani ibn Daudi, mbora wenu ni yule ambaye alioishi hapa duniani kama alivyoishi Nabii Suleiman bin Daudi. Alikuwaje Nabii Suleiman bin Daudi? Kana malikan, kwanza alikuwa ni mfalme, lakini kana aliman, alikuwa ni mtu mwenye ilmu, wa kana sultanan, na alikuwa ni mtawala. Kwa hiyo mbora wenu ni yule ambaye ameishi katika hali za namna hii. Ishara ya wazi kabisa ya kwamba unapokuwa hapa duniani, maana yake lazima ufanye kazi itakayokuingizia kipato ili dini yako iweze kwenda vizuri. Ipo habari ambayo inayosema siku moja kuna nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Yaqubu alayhi salatu wassalam. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa ametoka katika ardhi ya mbali sana, lakini akawa anasikia sifa za Nabii Yaqub, namna anavyotawala watu wake, namna ambavyo anavyoifundisha dini ya Mwenyezi Mungu, namna ambavyo anavyowahamasisha watu kuifata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakawa wanampenda sana. Sasa yeye mwenyewe akataka kujitathmini, jamii yangu inanionaje? Na hapa ndipo palipo bora zaidi, yani mtu lazima ujitathmini ile jamii ambayo unayoiongoza inakuonaje, inakusemaje wewe. Basi akatoka pale akaenda katika mji ambapo hawamtambui. Baada ya kufika pale akawauliza wale watu, je, mmesikia habari za Yaqub? Wale watu wakasema naam, tumesikia habari zake.
Mmewahi kumuona? Wakasema hatujamuona na tunatamani sana lau kama tungemuona. Je, kuna baya lolote ambalo watu wamewahi kulizungumza kuhusiana na habari zake? Akasema naam, kuna watu wanasema ya kwamba huyu bwana anafanya vizuri sana katika dini ya Mwenyezi Mungu, ana hamasa nzuri sana kuhamasisha watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, lakini ana tatizo moja, hana kazi, yeye anakula zile sadaka. Hili ndo tatizo lake. Kwa hiyo hilo tatizo lake, naam. Kwa hiyo anakula sana sadaka za, anasema naam, hilo ndo tatizo lake. Angekuwa na kazi nyingine anayefanya, kisha kwa kazi hiyo ikampa kipato, alafu zile sadaka akawa anazikusanya kwa ajili ya kutumikia masala ya dini, hapo pangekuwa pazuri sana. Lakini yeye zile ndio anatumia, hilo ndo kosa lake tu, lakini mengine yuko sawa. Aha. Basi akatoka pale Yaqubu hali amekishajua kwamba ala, kumbe hili ndilo linalonitia dosari katika kazi yangu.
Dosari kwenye jamii.
Kwa hiyo akaenda akabadilisha ile hali, mambo yakaenda vizuri kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tulio wengi sisi katika dini hatufanyi tathmini hiyo. Yani, na ukimletea taarifa zake, bana wewe unafanya vibaya, anakuchukia na anakutengenezea mzengwe. Na wakati wa sasa na ndio kuna vyombo hivi, ni hatari kabisa. Siku mbili tutamkuta yuko tayari katika vyombo vya habari, anakukanyaga kisawasawa, yule afai, yule kadha, yule hivi, basi ili mradi tu kwa sababu amekueleza, yani amekueleza ule uhalisia wako namna jinsi ulivyo, kwa malengo ubadilike, uachane na hali hiyo ili uwe mtu bora zaidi katika umma na jamii yako. Kwa watu ndo tuko hivyo kwa sasa.
Aisee.
Naam.
Shukran sana Sheikh. Na swali moja hivi kwa tunaweza kusema neema ya Mwenyezi Mungu ambayo amekujalia kujua majambo mengi, naamini umefanyika msaada kwa watu wengi sana.
Sahih.
Hapa jibu ndio au hapana?
Sahih.
Ndio kabisa.
Ndiyo, sahih.
Sawa.
Naam.
Nikishiwa gesi unaweza kanipulizia ikajaa Sheikh.
Subhanallah. Hilo kupuliza gesi ikajaa, hicho kitu hakipo, haiwezekani.
Mwenyezi Mungu hashindwi na lolote.
Ni kweli Mwenyezi Mungu hashindwi, lakini ndo huyo huyo Mwenyezi Mungu ameziweka asbabi ili watu wapite katika sababu hizo ili kufanikiwa katika hayo wanayoyataka. Yani huyo Mungu ametuwekea gesi katika ardhi na akawaleta wanadamu ambao wakasoma namna gani wana uwezo wa kuivuna hiyo gesi kuitoa ardhini, na namna gani wanaweza wakaiweka katika mazingira hayo yaliyopo hivi sasa, na sisi tukaenda tukanunua, kisha baada ya kununua tukaweza kuitumia. Ni huyo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hiyo gesi kuwa ni ina asbabi zake. Kwa hiyo kusema mtu anaweza akapuliza tu gesi imejaa, huo ni uongo, si kweli, si kweli kabisa. Ni jambo ambalo haliwezekani, haliwezekani.
Okay.
Unajua kuna vitu kadhaa ambavyo watu tunashindwa kuelewa katika wakati wa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu tunaamini mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo baada ya hapo hakuna tena mtume mwingine yoyote baada ya Mtume Muhammad.
Naomba tuelewane hapo.
Naam, naam, mtume mwingine yoyote.
Baada ya Mtume Muhammad hakuna
Na mitume na manabii kwa mujibu wa Uislamu walikuwa ni 125,000, yani 25,000 manabii wa Mwenyezi Mungu hao. Lakini na hao wote manabii walipewa miujiza. Muujiza ni nini?
Na
Muujiza ni amrun, ni jambo ambalo anaweza kulifanya mtume, khalifun lilada, ambao lililo kinyume na kawaida.
kawaida.
Na kawaida ya muujiza huwa haufanyikii chumbani. Muujiza unafanyikia hadharani, unafanywa hadharani, watu wote wanaona. Sio unafanyika chumbani alafu mtu anatoka anasema jana nilipuliza. Hii sio kweli. Tazama miujiza Nabii Isa alayhi salatu wassalam alipokuwa yuhyi al-amwata biidhnillah, akifufua waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa hafanyi chumbani kwake, hafanyi chumbani, alikuwa anafanya hadharani, watu wote wanaona. Kwa nini? Ili hawa watu wamwamini Nabii Isa au wamwamini Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa ule muujiza ambao wao wameuona akiufanya.
Okay.
Sio kafanya peke yake alafu baadaye akaja kusema bana, jana mimi nilifanya muujiza, nilifufua mtu. Anafanya hadharani, watu wanaona. Lakini mtazame Nabiyullahi Musa alayhi salatu wasalam, wakati anatoka Misri na Banu Israil wanakwenda katika ardhi ya Filistini, palitokea nini?
Wakati Firauni anakuja na majeshi wake, Musa na watu wake wamefika katika bahari, njia hakuna, nyuma kuna jeshi la Firauni linakuja kutaka kuwaua wale watu pale. Watu wa Nabii Musa wanamwambia Nabii Musa, Nabii, umetuleta hapa, lengo hawa watu waje watumalize na watuue kabisa. Kwa nini? Anasema kwa sababu mbele hakuna mahala pa kwenda na nyuma kuna jeshi la maadui wanakuja.
Nyuma kuna jeshi la Farao
Tunafanyaje sasa? Nabii Musa akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, umeshika nini katika mkono wako? Fimbo. Akamwambia, piga hiyo fimbo katika bahari, kwa idhini yangu mimi bahari itatii katika yale ambayo yaliyokusudiwa. Basi akapiga ile fimbo, fimbo ikapasua bahari. Na haya matukio yanafanyika ni dhahiri, hadharani, kila mmoja anaona.
hadharani.
Sasa kama kuna mtu anafanya muujiza wa kimya kimya peke yake, alafu baadaye watu wakasema nilifanya, muujiza huu hivyo Sheikh.
Kwa miujiza unaamini Sheikh ipo?
Miujiza ipo zama za manabii. Baada ya manabii kuwa wamekwisha, yani wamefikia ukomo ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio wa mwisho. Baada ya hapo hakuna tena muujiza. Asije mtu akasema mimi nafanya muujiza. Hapana, huyo hafanyi muujiza, atakuwa anafanya mazingaombwe ya kawaida tu.
Nitaka kuuliza kama si muujiza, hiki kilichofanyika hivi karibuni ni nini?
Sah.
Na unamshauri aje atuthibitishie hadharani?
Yale ni mazingaombwe tu, kwa sababu kama ingekuwa ni muujiza, muujiza hauishi kwa mtungi mmoja. Nafikiri hata mimi inawezekana nikawa nayo mitungi ya kutosha kabisa, mitatu minne, lau na tunaamini kabisa ile mitungi imekwisha kabisa, tukamletea akapuliza ikajaa hadharani na watu wote wanaona. Hiyo labda tungesema huyu kweli kafanya hicho ambacho kinatakiwa, lakini kapuliza mtungi, wakati anapuliza yuko yeye peke yake na mkewe, alafu akatoka mkewe anakwenda kusema kuthibitisha hilo, alafu kisha baada ya hapo aaminike kwamba akafanya muujiza. Si kweli, si kweli kabisa. Hii si kweli, ni mazingaombo ya kawaida tu. Unajua kuna kitabu kinaitwa Sihru Haruta wa Maruta. Kitabu hiki kina al-alabu sihriya, yani ina michezo hii ya kimazingaombwe, takriban michezo 360 na kidogo hivi. Yani ile michezo lau kama watu wangekuwa wanakisoma kile kitabu alafu wanafanya ile michezo, wangekuwa wanaongopea watu vibaya mno, vibaya mno. Kwa sababu mle kile kitabu kimefundisha ile michezo, alafu baada ya kufundisha ile michezo alafu nakueleza kwamba hapa kimefanyika hiki na hiki na hiki, ili usije ukakutana na ile michezo ukapigwa. Ndio anachokifanya Tukhi al-Falaki, ameeleza kwa ufasaha, anakueleza kwa jinsi alivyo, wakati unashangaa kwamba ilikuwaje hapa. Yani mtu anaweza kuambia huu ni muujiza nimeufanya, kumbe kapita katika kile kitabu Sihru Haruta wa Maruta. Kisha baada ya hapo anakuja kueleza bana, usishangae sana, hapa imetumika hii, imetumika hii, imetumika hii, imetumika hii. Kwa mfano, kuna vitu kuna watu huwa wanadanganya watu kuwa wanao majini, wanakaa nao majumbani kwao.
Naam.
Tena hao majini basi wanaweza kuongea nao na wanaweza kuwapa pesa ikiwezekana.
Pesa, naam.
Sasa kinachofanyika ni nini? Mle katika kitabu imeelezwa kuna vitu vinavyoitwa alpotasiumul ahmar, kuna potassium nyekundu. Hii potassium nyekundu mara nyingi ni mara chache sana kuipata madukani. Madukani utapata ile potassium ya rangi ya kijivu ndio utaikuta ipo kwa wingi sana. Lakini kuna potassium nyekundu. Hii potassium nyekundu, sasa mtu anapotaka kufanya hii michezo ya kutapeli watu akajifanya kwamba anao majini, na ukienda pale kweli unaweza kuongea nao kabisa hivi dhahiri kabisa ukamwona, anakuwa ameandaa chumba. Kile chumba kinakuwa na giza, hakiwashwi taa hicho chumba. Alafu sasa anakaa mle ndani mtu anapaka ile potassium nyekundu humu katika sehemu za nyusi zake, nyusi yake.
News.
Alafu kadhalika katika lipsi zake za mdomo anapaka. Alafu anapaka na baadhi ya sehemu za uso wake. Alafu anachukua kiasi kidogo kabisa cha ile potassium anaweka mdomoni mwake. Wewe ukiingia ndani ya chumba chenye giza, kwa mtu ambaye aliopaka ile potassium nyekundu, utaona inawakawaka kama vile vijinga vya moto hivi katika uso wake. Utaona hivyo.
Ina mng'ao.
Na akisema hivi unaona kabisa kuna cheche za moto zinatoka ndani ya mdomo wake. Na kwa sababu ipo katika giza, wewe humuoni, unachoona ni yale mazingira yale. Unahisi kabisa huyu ni nani? Ni jini kweli.
Kumbe vile ule ni nini? Ni utapeli na mazingaombwe tu, na ni vitu vya kawaida sana.
Mazinga.
Hakuna uchawi pale wala hakuna ushirikina, ni vitu vya kawaida kabisa, ni potasiamu tu ndio inayofanya matendo ya namna hiyo. Sasa huyu ana uwezo wa kuambia bana, nimekamata misukule 7, njooni huku chumbani mtaiona. Alafu anakutana na watu wa staili za namna hiyo. Watu wanakosaje kuamini? Wanasema wote walikuwa wamekufa hawa. Watu wanakosaje kuamini wasiokuwa na maarifa haya? Kwa hiyo haya ni mazingaombwe, ni uongo, ni utapeli, ni wizi. Wakati mwingine anaweza kutumia lugha hiyo, mtanisamehe kwa lugha hiyo. Sasa mambo ndio yanakwenda hivyo.
Okay.
Sasa akija mtu akasema nilipuliza gesi ikajaa, tuna mitungi mingi tu haina gesi, sio ule mmoja tu. Nabii Isa alifufua simu zaidi ya mara moja. Mtazame Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, alimwambia rabbi arni kaifa tuhyi lmauta. Nabii Ibrahim baba wa imani huyo alimwambia Mola wangu, naomba unionyeshe ni namna gani unahuisha waliokufa. Wamekufa ukawahuisha wakawa hai, unafanyaje fanyaje? Na mimi nataka nione. Mwenyezi Mungu akamwambia awalam tu'min, huamini? Akasema bala, hapana. Ni muhali, haiwezekani kwa mtume kutoamini yale ambayo anaambiwa na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Akasema hapana, isipokuwa ninachotaka mimi liyatmainna qalbi, nataka tu moyo wangu utulie, nikiona nafsi yangu itatulia, ndio ninachokitaka mimi. Sio kwamba siamini, naamini, ila nataka nafsi itulie. Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Alimwambia chukua ndege wanne wa aina tofauti tofauti, njiwa, kuku, bata, yani, kisha baada ya kuwachukua wale ndege wasagesage wote kwa pamoja, wachukue wachinje. Baada ya kuwachinja nyama yao zote zisage kwa pamoja, kiasi ambacho usijue kwamba hii ni nyama ya ndege gani na huu ni mfupa wa ndege gani. Kisha baada ya hapo jaalia, weka katika milima minne, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Alafu we simama kati hapo na watu wako, alafu kisha uanze kuita, we bata njoo hapa. Basi inatoka nyama kule, inatoka kule, inatoka, zinakuja zinaungana hapa katikati, bata anakuja pale mzima kabisa. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam anaona dhahiri kabisa, yeye pamoja na watu wake wanaona.
hadharani.
Ndio muujiza jinsi ulivyo. Muujiza ufanyiki chumbani, shekhe. Ukimwona mtu anafanya chumbani mazingaombwe hayo, sio muujiza. Muujiza unakuwa hadharani. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama siku moja alikuwa anatoka Makka anakwenda Madina. Kafika njiani, kiu kimemshika bwana mtume akiwa na wafuasi wake. Akaona pembeni fulani kuna mbuzi. Mbuzi mwenyewe kimekonda hicho kimbuzi, tena hakina maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea pale katika kile kimbuzi, akawaomba idhini wale watu wamiliki wa yule mbuzi. Akamwambia, jamani, mimi sisi tuna kiu, tunahitaji maziwa. Je, mnanipa idhini niweze kumkamua huyu? Wakamwambia tunakuidhini, lakini sidhani kama atatoa maziwa huyu mbuzi mwenyewe hajafikia wakati wa kutoa maziwa, alafu kakonda huyu jinsi kama jinsi unavyomwona kweli maziwa yatapatikana. Akasema nyie naombeni idhini. Wakampa idhini. Wao wanaona na mtume na wale wafuasi wake wote walikuwa nao pale wanaona. Kakamata chuchu ya yule mnyama, akasema maneno bwana mtume ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakamua maziwa kutoka kwa yule mnyama, yakatoka na watu wakanywa, na kubaki yakabaki. Wamekunywa wao na wenye mbuzi wao wamekunywa maziwa hayo na mengine yakabaki. Na kuanzia hapo kila inasemekana baada ya hapo maziwa yaliendelea kutoka kwa wingi sana kwa yule mnyama. Naona majambo kama haya yanafanyika hadharani. Haya, la pili, siku moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika safari zake, mara akamkuta akamwona bedui. Bedui ni Waarabu wa vijijini hawa, mabedui. Al-Arabu al-Badawi, Waarabu wa vijijini ndo wanaitwa mabedui hao. Yule bedui amemkamata swala, anaye mkononi mwake. Yule swala alipomwona tu bwana Mtume Muhammad yuko na wafuasi wake, na yule bedui yuko na watu wake. Alipomwona bwana mtume yule swala, anamwambia bwana Mtume Muhammad, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, niombee ruksa kwa huyu bedui, mimi nina watoto wadogo nanyonyesha, sidhani huko walipo wana hali gani, naomba niombee ruksa niende nikawanyonyeshe wale watoto wangu, alafu kisha nirudi. Bedui anasikia kauli ile, Na wafuasi wake bedui wanasikia, na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasikia.
Na wa Mtume
Muujiza unakuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba yule bedui, akamwambia bana, naomba mwache. Sema hapana, inawezekana vipi kwamba na mnyama nishamkamata nimwache arudi porini alafu aje tena?
arudi tena.
Akamwambia dhamana yake nitabaki kuwa mimi ni Bwana Mtume Muhammad, asiporudi basi dhamana yake ni mimi Bwana Mtume Muhammad. Basi kweli yule akamwacha yule sala, akaenda. Baada ya dakika kadhaa karudi pale, Mtume akasema basi naomba uniuzie huyu mnyama. Bedui pale akataja bei, akapewa fedha. Baada ya kupewa fedha, Mtume akamwacha aende akalee watoto huko.
Mtume akamwachia akalee watoto.
Unaona majambo haya. Kwa hiyo muujiza unafanywa hadharani, muujiza haufanywi chumbani. Chumbani kunafanywa mazingaombwe, basi ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu alijaza au anajaza gesi kwa kupuliza tu, huyu mtu itabidi awe tajiri mkubwa sana kwa mazingira hayo, kwa sababu ya mitungi yote takuwa hatupeleki tena kwenda kubadilisha kule. Tunapanga foleni tu pale, akipuliza tu imejaa, anaondoka, anakuingia mwingine tena.
Kwake.
Acha hii shilingi 25,000 sio 20,000 ngapi, hata akiweka shilingi 5,000 tu atapata fedha nyingi zaidi, nyingi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachoweza kusema ni watu waamke na hii michezo. Hii michezo si mizuri, ni michezo ya kuwapiga watu fedha.
Sawa.
Usipokaa vizuri, umekwenda na maji vizuri kabisa.
Unaumia. Sawa. Sheikh, mimi naomba tumalize na hili. Nitatoa kutoka kwenye kauli zako kwamba baada ya mitume na manabii kuisha hakuna muujiza tena.
Sahihi.
Naomba nilishike hilo.
Naam.
Ulizungumza, lakini pia umeongea la pili kwamba muujiza haufanyiki sirini, muujiza unafanyika watu wote wakiona.
Sahihi. Wanaona sahihi.
Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa, watanisaidia ambao wamewahi kuona, sijawahi kushuhudia kwa msikitini, lakini makanisani mara nyingi mtu akisema nilikuwa kiwete, kwa muujiza Mwenyezi Mungu nilitembea, nilikuwa kipofu sioni, sasa anasoma, anapewa Biblia anasoma.
Sahihi.
Umesema hakuna muujiza mwingine baada ya manabii hawa kuondoka. Kile kinachofanyika ni nini? Hilo la kwanza.
Sahihi.
Lakini pia la pili, wengine wanasema Pastor Tony anaharibiwa, aliyeitwa kuifanya kazi ya Mungu ni yeye na si mke wake. Na ukiangalia haya yote yametoka kwa mke. Wengine wanasema mke anaenda kuharibu wito wa Pastor Tony ambaye aliitwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wanamshauri ampumzishe, aendelee yeye afanye kazi, mke habaki kumsaidia majukumu mengine. Kuna usahihi wote kwenye hili? Na la tatu na la mwisho, utanikumbusha kwa wale ambao wanatamani kujifunza, kupata hadithi za kujenga kama hizi, lakini pia msaada wa tiba, wanakupataje na eneo liko wapi?
Sahihi.
Tumalize.
Sahihi kabisa ndugu yangu. Hapa umeeleza vitu vya msingi sana. Ni kweli kuna matukio ambayo yanaonekana yenye mtazamo wa muujiza, wakati sisi tunajua muujiza ni mambo ambayo yanayofanywa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya mambo hayo kupitia manabii wake, khalas, na sio nje ya hapo.
Muujiza manabii wake,
Lakini hapa naomba nifafanue vizuri katika mambo mawili. Muujiza ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifanya kupitia manabii wake.
manabii wake.
Alafu kuna kitu cha pili kinachoitwa karama.
Okay.
Karama ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kupitia kwa wacha Mungu. Na cha tatu, kuna mambo ambayo mtu anaweza kuyafanya kwa kutumia ilmu asihria, ilmu za masala haya ya kimazingaombwe, sahihi, ambapo hili ni gumu sana mtu kulibaini kama hauna idea.
Ngaombwe kama ulivyoeleza.
Kama hauna idea hizo ni hatari sana. Kwa hiyo kuna watu ambapo mtu anaweza kusema mimi nilikuwa kiwete, sawa, alafu nimetembea katika majumba mbalimbali ya ibada, yanafanyika hayo kwa 90%, kwa 90% au 100% huwa si kweli.
Imani
Si kweli. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeshawahi kukutana na mtu, kuna wakati fulani mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu hizi za dawa, nilikuwa katika ardhi ya Maswa. Wakati ule Maswa ilikuwa bado ipo katika mkoa wa Wa Shinyanga.
mkoani Mara. Wa Shinyanga, okay.
Wakati ilikuwa bado ni Shinyanga, Maswa bado ni wilaya katika mkoa wa Shinyanga. Sasa wakati niko pale, kuna mtu mmoja tulikuwa tunakutana naye sana. Huyo mtu ukimwona hivi ni mwenda wazimu kabisa, kavaa mavazi ya kuchanika chanika, lakini kadhalika vile vile unamuona majalalani. Ikifika jioni yule anapotea katika yale maeneo, humuoni.
Humuoni.
Kumbe anapotea, anakwenda katika nyumba ya wageni. Kumbe ile ni tenda maalum. Sasa katika ile nyumba ya wageni ambapo yeye alipofikia, kwa maana gesti, ndipo ambapo na sisi tumefikia hapo. Mchana tunamwona mandhari mengine, usiku anakuwa na mandhari mengine. Kumbe kuna jambo limeandaliwa. Sasa tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Shabani, tulikuwa naye. Shabani ni mtu mdadisi, mdadisi sana. Akamwona, hebu kwanza ni mdadisi huyu bwana mkubwa. E bana, si mbona tunakuona hivi? Hii inakuwaje? Yule bwana akafunguka akasema, naomba nikwambie, lakini naomba iwe siri yenu, kwa sababu mimi mwenyewe nipo kazini hapa anatafuta mzigo. Anaambia hivi ninavyokuambia, tarehe fulani kuna watu watakuja hapa, kutakuwa na mkutano mkubwa sana, na katika huo mkutano ambao nakuja mimi nimeandaliwa kuwa kama mwenda wazimu. Kwa hiyo katika watu watakaoitwa pale mimi pia nitaitwa, ila iwe siri yenu. Yule bana hatujui kama sisi ni wahadhiri. Basi msiniharibie jambo. Akasema hatuwezi kuharibia bana, wewe si upo katika jambo lako. Basi mchana tukipita mahala tukimwona yule bwana na anatazama anacheka. Lakini sisi tunajua yule ni mwehu zuga, ila watu wengine pale wanajua kabisa huyu ni mwehu.
Kapangwa.
Basi ilipofika kweli ile tarehe, watu wakaja pale, kupaka tangazo matangazo. Yule bwana akasema kesho ndo siku yangu ya kuachiwa huru. Siku zote alikuwa kafungwa huyu, sasa anaachiwa huru. Basi kweli katika watu walioitwa pale kuna muujiza unataka kufanyika, ni yule bwana mwenda wazimu na manguongo yake pale. Kapanda kweli pale akafanyiwa ya kufanyiwa pale, kweli kapona. Baada ya kupona pale, aya, akatoka yule bwana karudi zake nyumbani, nani pale gesti ambapo tulipokuwa tunaishi na yeye yuko pale.
Yes.
Tambia kuanzia leo hapa mimi navaa vizuri nakula vizuri, sasa nishapona mzima sasa hivi. Lakini hakuwa mgonjwa.
Ni mazingira.
Na ukitaka kujua kama hao ambao wanaopona wanaosema wamepona ni watu wanakuwa wageni kabisa wa maeneo hayo, hawawi wenyeji. We mchukue kilema wa kweli kabisa, mlemavu wa kweli kabisa ambaye asioona kabisa, mpeleke pale. Lugha ni ndogo tu ya kutokea, hana imani huyo, kuisha habari hiyo. Yaani hiyo lugha nyepesi.
Unaamini?
Sasa ukisha yani unasema mimi nina imani kubwa, naambia ungekuwa na imani kubwa ungepona.
Angepona.
Sasa aiwa, sasa mara nyingi sana ya mambo ni timing, na ndio maana nakwambia ndugu yangu Bwana Hatua na Mzee Nyundo hapa ni kwamba haya majambo jinsi yalivyo, kama idea hauna utachanganyikiwa.
Mbona wengine wanapona? Huwezi kuelewa.
Na unasema tu, narudia tena, muujiza imekwisha. Sasa hivi imebakia mauzauza tu, ila wacha Mungu wapo. Hicho kitu kieleweke, wacha Mungu wapo, na wanachokifanya wacha Mungu sio muujiza, ni karama
Ambao Mwenyezi Mungu kaiweka ndani.
ambapo Mwenyezi Mungu kaiweka ndani yake. Kwa mfano, kuna watu wana karama, hauwezi kuita muujiza ule, ile ni karama. Na karama kuna wakati mwingine anaweza kuwa nayo Muislamu na anaweza kuwa nayo asiokuwa Muislamu pia. Hii eleweke vizuri. Kuna mtu mwingine ambaye sio Muislamu kabisa, lakini ana karama kabisa kabisa, na kweli kabisa anawezekana akafanya tukio likawa tukio, lakini ni wachache mno, na kuwapata watu huwa hawajitangazi jinsi walivyo. Kwanza ni wachache sana, huwa hawajitangazi na hawapendi kujulikana, ndivyo walivyo. Kwa hiyo mambo yako hivyo.
Tumalize na hili Shekhe. Wanaomshauri mtumishi wa Mungu kufanya yeye huduma na kumwacha mama nyumbani, lakini pia tukumbusha wanakupata vipi na nini unatoa hapa.
Mimi nasema kwamba kumshauri mama abaki nyumbani na wote wapo katika kazi moja, sidhani kama ni sahihi sana.
Wafanye tu kazi kwa sababu ndo kazi yao na wako pamoja, wapige kazi, kazi iendelee. Na cha mwisho ambacho mimi ningeweza tu kusema, nakumbusha tu pia, nimemwona ndugu yetu Pastor Tony amezungumza kitu kimoja hakukieleza vizuri, kakieleza kwa ubaya. Anasema katika kutaka kutokea, anasema kwamba Mtume Muhammad alioa mtoto wa miaka 6. Sasa hii sio hoja ya msingi, kwa sababu sisi tunafahamu kabisa suala la kuoa. Kuoa kwanza katika lugha ya Kiarabu imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna nikahu lughatan wa istilaha, kuna kuoa kilugha na kuoa kisharia. Sasa ukapita ukamuona mtoto ukasema, mchumba wangu huyu, huyu ni mchumba kilugha, sawa, sio kiistilahi, sio kisharia.
Kwa kutamka tu.
Hilo kwanza lifahamike. Lakini jambo la pili, hapa hapa Tanzania hapa katika miaka michache tu iliyopita, kuna watu walikuwa wanachumbia mimba. Yaani anasema kabisa kwamba hii mimba akizaliwa mtoto wa kike ni mke wangu mimi, na akizaliwa mtoto wa kiume ni rafiki yangu, na anahudumia ile mimba.
Yeah.
Na kweli akizaliwa mtoto wa kike akizaliwa mtoto wa kike anakuwa mchumba wake, na anamhudumia yule mtoto.
Mpaka mtoto atakapozaliwa
Sasa inategemea, inawezekana watu wakakupa akiwa na mwaka mmoja, bwana kuwa ni mchumba wako, haya mkuze we mwenyewe.
mwenyewe
Sasa hivi ni inaingia akilini, mtu anaweza kumwingilia mtoto wa miaka 6? Alimkuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika umri wa kuweza kuingiliwa, ndipo akamuingilia. Sasa isitumike kama ndio hoja ya kuwatoa watu katika masuala ya kupuliza gesi kuwahamisha katika attention. Kwa mfano, nataka ni na kitabu kinachoitwa Al-Akhbarul Muntakhab. Wapo ambao pia katika ndugu zetu wa Kristo, wapo ambao walioa watoto wadogo kama wanavyosema yeye. Mimi nasema wanawake wakiwa na umri mdogo, sawa.
mdogo na
Kwa mfano ukisoma katika kitabu hicho kinachoitwa Al-Muntakhab au Al-Intikhabat, kuna mtu mmoja au mdada mmoja alikuwa anaitwa Margaret Beaufort. Huyu Margaret tazawajat fil qarni 15, yeye aliolewa karne ya 15, wa umruha, na umri wake ulikuwa ni miaka 12. Naye aliolewa min Injilizia, naye ni raia wa Uingereza. Aliolewa huyu binti akiwa na umri wa miaka 12.
12.
Sawa. Lakini kadhalika yupo binti mwingine anaitwa Isabella Valois. Isabella Valois huyu min Alfaransa, yeye ni katika watu wa Ufaransa. Tazawajat wa umruha 6 sanawati, aliolewa akiwa na umri wa miaka 6. Sawa, Isabella aliolewa na umri wa miaka 6. Tazawajaha almaliku Richard Athani, yeye aliolewa na mfalme Richard wa pili, ni katika wafalme wa Uingereza karne ya 14. Kwa hiyo Isabella alikuwa na miaka mingapi? 6. Aliolewa na mfalme wa pili, yani Richard wa pili, mfalme wa Uingereza karne ya 14, alimuoa huyu binti. Kwa sasa na hapa unasemaje? Na huyu aliolewa ni Mkristo, alioa ni Mkristo. Unasemaje sasa hapo katika hali hizo? Na yeye tumwite bingwa wa uzinifu kama wanavyoita kule? Si sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima kuwa makini sana.
Hoja haikunyooka.
Haikunyooka kabisa na wala haikuenda shule. Kama aliitumia kwa ajili ya kuzima suala la kupuliza gesi, imefeli hiyo. Tena imedunda vibaya mno. Kwa hiyo inshallah mimi niseme tu mwisho kabisa nikimalizia kwamba sisi tunapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini. Kwa wale ambao wana shida za aina mbalimbali, masuala ya matatizo kazini huko, masuala ya kiuchaguzi haya, mtu anataka katika nafasi fulani, basi fursa ndio hii, anaweza kuwasiliana nasi nasi tukampa ushauri katika baadhi ya majambo, au akafika tukaweza kumfanyia majambo yake kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillahi alkarim inshallah.
Okay. Sawa. Sheikh, najua namba zake zinapita hapo chini, utampigia, lakini wapo ambao watatamani kujiridhisha kutoka kwa Sheikh mwenyewe. Unaweza kumtajia namba ambazo zinapatikana muda wote kwa mawasiliano zaidi.
Sah. Sah. Namba zetu ni 0756 63 42 77 au 0712 31 62 22.
Shukran sana.
Asante sana.
Sawa. Ulikuwa ni muda Mzuri kabisa na naamini tumejifunza mengi sana. Mimi hapa pamoja na mwalimu wetu Sheikh Diwan, bado tunabaki kwenye nafasi ya ubinadamu. Binadamu yeyote ameombiwa kukosea na ndiyo maana kuna msamaha Mwenyezi Mungu aliuruhusu. Kama kwa namna yoyote ile katika mazungumzo yetu hapa tumekukwaza ama hatujatenda haki kwa namna unavyoamini, basi tuwie radhi na tunakuomba radhi wewe ambaye umeudhika. Lakini kama umejifunza na umepata kitu kipya ama kuna sehemu hujaelewa, tupigie kupitia namba hizo au tutafute katika mitandao ya kijamii, nami nitamfikishia shekhe moja kwa moja. Ulimwengu wa comment ni wewe kujiachia, hatusapoti ama hatuungi mkono matusi, bali maswali yako yoyote ambayo utayaandika kwenye ulimwengu wa maoni, swali lako litakuwa la kwanza kumuuliza Sheikh Yusuf Diwan mara nyingine utakapokutana naye. Mpaka muda na wakati mwingine, asante kwa kuambatana.